Pili, ufisadi unasababisha ukiukaji wa maadili ya kifamilia, kwani tunaona mauaji ya kifamilia yakikita mizizi. Mume anamgeukia mke na kumchinja, naye mke akafanya vivyo hivyo, na haya utayapata ukurasa 47. Tatu, taasisi na mashirika ya serikali yanamilikiwa na mitandao ya wezi na hivyo kuipoka nchi hadhi yake, ukurasa 47. Na ndipo tunaambiwa sehemu hiyo kuwa rasilimali ya nchi inafujwa na watu walioshabikia wizi. Nne, polisi nao wanaendeleza ufisadi pale wanapowatoza madereva wa Lonare faini zisizoeleweka. Pale ambapo Lonare anapohangaishwa na polisi kwa makosa madogo madogo, kupokwa leseni na kadhalika. Tano, maudhui ya ufisadi yanajitokeza pale kundi la mabwanyenye linapohujumu dhamana na hawala za serikali. Pia upokeaji hongo unaonekana pale watu waliotumwa kumkatizia Lonare maisha walipomjia na kumwonyesha pesa walizopewa na maadui zake ili kumuua. Saba, kitendo cha Sagilu kujaribu kumhonga Mangwasha kwa pesa ili afaidi penzi lake pia ni kitendo cha ufisadi. Kurasa 60. Nane, kauli ya Mtemi Lesulia ya kuamuru jalada la hadhi ya Matango kufichwa inadhihirisha ufisadi. Yaani alitaka kuwaondoa Waketwa wamsipigie kura Lonare au Mbaje, wakamshinda yeye au Sagilu. Tisa, Mtemi Lesulia alitaka pia kufyeka uwanja ili Nazia na Mbwashu wamiliki ardhi hiyo, huku wakisema ardhi hiyo ilikuwa imetengewa ujenzi wa soko. Haya yanaashiria ufisadi. 10, ufisadi unaonekana pale Sagilu na Sihaba wanapojaribu kumshawishi Mbaje kwa kila njia ili asimfanyie Lonare kazi. Kurasa 98. 11, Mtemi na jamaa yake pamoja na marafiki zake wanapojaribu kuwapoka Waketwa ardhi ya Matango kwa njia zisizo halali. Hongo inatolewa kwa Chifu Mshabaha, Sagilu na Sihaba katika mchakato huo. 12, kitendo cha kuwachomea wenyeji wa Matango nyumba na kuwafurusha kinatokana na ufisadi, kwani kuna vijana waliohongwa kutekeleza uhalifu huu. 13, Sihaba anapotumiwa na Sagilu kusambaza vijikaratasi kuwataka Waketwa wahame kutoka Matango ni hujuma inayotokana na ufisadi. 14, ni maudhui ya ufisadi pia yanaendelezwa na taasisi ya magereza, kwani tunaona milango ya gereza ikifunguliwa ili wahalifu kama vile Sihaba watoke. 15, ufisadi pia unaendelezwa kupitia wahusika kama vile Mbwashu na Sagilu wanaotumia njia haramu kuagiza bidhaa ghushi nchini na kukataa kulipa ushuru, mbali na kutoa mlungula bidhaa hizo ziliposhikwa na maafisa wa forodha. Pia tashbihi inatolewa kumlinganisha Mtemi Lesulia na mjusi kafiri juu ya kichuguu inapinga mwangwi ufisadi uliokuwepo katika serikali yake. Yaani utawala wake Lesulia unafisidi pato la nchi linalotokana na jasho la raia wake. 17, mwanasheria Mafamba anashiriki ufisadi pale anapoficha siri za watawala kwa Kwa kutoa habari za uongo mbele ya koti kuhusu vyeti ghushi vya ardhi iliyomilikiwa na wenyeji wa Matango. Ufichuzi wa mwanasheria Mwamba unaweka bayana ufisadi unaohusishwa na ardhi ya Matango. Ulevi wa Mrima unatokana na upotovu wa maadili ambao chanzo chake ni Sagilu. Kupitia kwa hila za Sagilu, Mrima anatoweka nyumbani kushiriki ulevi kwa kupewa pesa ili aiharibu ndoa yake na Magosha. 19. Mrima anapokea mlugula kutoka kwa Sagilu ili kuhujumu kampeni ya Lonare na kuunga mkono Mtemi Lesulia. Kurasa 105 hadi 114. Ufisadi pia unabainika Lonare hapo anapomwambia Sagilu, nimekuja kukukabidhi mlugula huu uliokuwa umempa Mrima. Kurasa 116. 21. Maudhui ya ufisadi yanaendelezwa na mhusika Ngoswe anaposhiriki katika biashara haramu ya dawa za kulevya ambazo zilisambazwa nchini kwa siri. Kurasa 123. Ijapokuwa sheria kali zilipitishwa nchini kuhusu dawa hizo, hazikuzingatiwa kutokana na ushawishi wa mabwenyenye waliohujumu sheria za nchi kwa manufaa yao binafsi. 22. Kupitia kwa mashauri pia ufisadi unaendelezwa pale anaposhirikiana na Sagilu kufisidi vipusa na meno ya ndovu. 23. Ufisadi unawezesha mashtaka yaliyofikishwa kotini kuzimwa hata kabla ya kesi kuanza. Na mwisho, Mtemi na Sagilu wanatumia vishawishi vya pesa kuwaonga vijana ili wazue vurugu na kuharibu kura za mpinzani wa Sagilu katika eneo la Matango. Kurasa 128. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni yako pale chini na uniambie video ambayo unataka tufanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.